Tuwatendee wema wazazi wetu wawili. Hakika milango ya pepo zetu iko chini ya nyayo za wazazi wetu. Hivi kama hatuna ukaribu na wazazi wetu, kuwabembeleza, yani kuwabembeleza kwa huduma, mzazi mmoja wa mhogo na unga robo kilo, wallahi mfuate jioni, mwambie baba, mimi leo nimehangaika, nimekwama, nimepata hiki, nimesema nimletee mzazi wangu naye asirike. Wallahi atakipokea madua, atakuombea. Tunapataje uzito ya Allah? Waislamu, huu ni msiba mkubwa, na inawezekana kabisa, kwa sababu zama hizi ni zama sijui zama gani, mashehe zetu wanatuambia hawa, yani ni zama ambazo mimi hata sizielewi. Na ndio maana jua likiwaka linakuwa jua na mvua ikinyesha inakuwa mvua. Ili wala sio la kumuuliza mtu hapa, wote kila mmoja na kumbukumbu nake. Tulipata yaliyojaliwa kutoka yametoka, lakini Allah aliyesema yabaki yamebaki. Wallahi wengine wamelima kwa gharama na matrekta na nini, wakafukia mbegu zikabakia huko huko hazijatoka. Tukawa na hamu na mvua, wewe akasema hawa si wanaitaka mvua juzi, sijui kama huko haikufika. Leo Kibindo ukitaka kwenda kwa njia hii ya mkato hapa, uwe unajua kuogelea, si ndio? Hapo Msangazini, la sivyo unakwenda na maji. Ndugu zanguni, wallahi inabidi tukae tujiulize. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatuibadilisha kaumu ikiwa kaumu haiko tayari kufanya nini? Kubadilika. Kwa hivyo wewe ambaye una neema ya wazazi wako, hii ni fursa uitumie. Hakikisha hupati ujasiri wa kuamka kwenda kufanya mambo yako kabla ya kuwajulia hali wazazi. Saa ingine tunahangaika kwamba bwana, mimi sijui nimepigwa, nachofanya hakikai sawa. Waswahili wenyewe wanasema moja haikai, mbili sijui haiendi, sijui haisomi. Itasomaje wakati wewe mwenyewe husomeki? Lazima turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii tumepewa sisi ni advantage. Hivi kweli Mwenyezi Mungu akisema, angesema hivi, nyie ili mpate radhi zangu na mpate pepo wepesi wenu, kila mmoja ajenge misikiti 10 na madrasa za kisasa 10. Hivi hapa kweli jamani, pepo hiyo kweli tungeipata wote? Lakini hata kukaa na kuongea na wazazi japo dakika 10, huu unakuwa mtihani. Waislamu, mimi nalizungumza hili mwaka wa 93 nilimpoteza mzee wangu, lakini mwaka 2017 pia Allah akamchukua mama yangu. Lakini wallahi mimi nilikuwa napendelea walau kama nimekosa, kwa sababu mama yeye hakuwa hapa, alikuwa wilaya ya Korogwe, isipite wiki tena. Mimi naaga kwa fahari, namwambia mke wangu nakwenda kunyonya na mimi kwa mama, nakwenda nashinda pale, naongea naye, unamfariji jioni, namwaga mama, ni wahi wajukuu zako. Mama anakuwa nafsi yake imeridhika. Lakini leo mlango ule umefungwa. Lakini juu ya hili si kwamba sasa kwa sababu wazazi hawapo ndio nimepata nafasi sasa ya kwamba tena mimi na wazazi basi. Hapana. Shehe zetu wanasema tunayo fursa ya kuendelea kuwaombea wazazi dua ili kutimiza ile ada ya huduma kwa wazazi. Kwa hivyo ndugu zanguni, mashehe zangu, wazee wangu, na kupata picha leo wewe unaishi vizuri, lakini wazazi wako wanaishi vibaya, unajisikiaje? Kweli mzazi anakuwa mpaka anajuta, hivi kumbe ningejua kama itakuwa hivi nisingeuza mbuzi zangu na ng'ombe zangu, huenda sasa hivi ningekuwa na hali nzuri. Lakini wewe sasa, mimi na majukumu yangu, nakaa kwenye nyumba nzuri, mzee anahojiwa kwenye kile kibanda kule shamba, wala huna habari naye. Waislamu tubadilike.
Yawezekana ikawa ni sababu hata mazingira haya.